Maashira almuslimin, laqad shahidtum ma'i mashahida rahiba haythu qutila sayyiduna Uthman ibn Affan radiyallahu ta'ala anhu wa ardah fi al-usbu' al-madi. Wa ha nahnu al-yawma nuwasilu mishwarana fi hadithin an khulafa'i ar-rashidin. وقبل أن أبدأ كلامي عن سيدنا علي بن أبي طالب، رأيت أن أرجع قهقاريا إلى سيدنا عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه حتى يكون كلامنا موصولا بعضه بعضا. Ndugu Waislam, mumeshuhudia pamoja nami kifo cha Sayyiduna Uthman ibn Affan lamma husira 40 laila, wakati wauaji wake walipoizunguka nyumba yake siku 40, wamanauhu almaa, na wakamnyima Sayyiduna Uthman tone la maji. Katika wakati ule Uthman aliona ndoto, na ndoto ile imetajwa katika riwaya bitikrar, kwa kukaririshwa, kwa sababu mara aliota mchana mara usiku. Inaonyesha kwamba alikuwa akiona ndoto zile mara kwa mara katika mzunguko wa siku 40 ambazo maadui walikuwa wameizunguka nyumba yake. Aliota Sayyiduna Uthman kumuona Mtume sallallahu alayhi wasallam katika usingizi. Na kumuona Mtume katika usingizi ni kumuona mwenyewe. Mtume anasema, man raani fil manami faqad raani haqqan, mwenye kuniota usingizini ajue kwamba kaniona kikweli. Inna ash-shaytana la yatamathalu bi, kwa sababu Iblisi hajifananishi na mimi. Kwa hiyo wapo watu walikuwa kila siku wakilala wanamuota Mtume. Abu Hanifa anasema, ma min lailatin numtuha illa wa raaitu fiha Rasulallah, hakuna usiku wowote nilokuwa nikilala isipokuwa namuona Mtume katika ndoto. Wa idha madat alayya lailatun lam ara fiha Rasulallah hasabtu nafsi min almunafiqin, na ukipita usiku ambao sikumuona Mtume katika ndoto, basi hujidhania kwamba nishakuwemo katika kundi la wanafiki. Sasa Uthmani anamuona Mtume katika ndoto. Mtume anamwambia nini? Anamwambia Uthman, in shi'ta hamainaka biidhnillah wa in shi'ta aftarta alyawma indana. Uthman, utapata mtihani na msukosuko. Sasa ukitaka tutakuhami kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ukipenda leo iftari yako itakuwa kwetu. Leo iftari yako itakuwa kwetu, manake utakuja kufuturu na Mtume katika maidatin karima. Mungu amekuvisha kanzu ambayo wanafiki watakuja watake kuivua kanzu hiyo. Wakitaka kuivua, usiivue mpaka utakapokutana na mie, na ukitaka tutakuhami, na ukipenda sisi na wewe tutakuwa pamoja katika maidatul iftar. Uthmani, unataka ipi katika haya? Uthmani akasema, bal uftiru alyawma indakum ya Rasul Allah, leo nitakuja kufuturu na nyie, iftari yangu itakuwa pamoja na nyie. Wanasema faqutila Uthman fi dhalika alyawm wa huwa saimun, kutila saima, akauawa siku ile Sayyidina Uthman hali ya kwamba amefunga, iftari yake ikawa katika raudha min riyadh aljanna. Kauawa katika siku hiyo Uthman ibn Affan.
Kwa hiyo mwili wake ukaachwa siku tatu bila ya kuzikwa, kwa sababu walomuua walikuwa wakipinga mpaka watu wasije wakamchukua wakamzika. Sijui lengo lao ilikuwa ni nini kwa kuuacha mwili wa khalifa wao siku tatu bila ya kwenda kuuzika. Wakaja baadhi ya watu wakafanya ijtihadi ya kinafsi mpaka wakauchukua mwili wa Uthman, wakauchukua mpaka mbele ya Baqiul Gharqad, tena haraka haraka bila ya kuonekana na watu wasije wakawa wanafuatwa, kuna tarakub. Wakenda nao mbio mbio, wanasema huku kichwa cha Sayyidina Uthman kinagonga katika sehemu ya khashaba walikuwa wanaibeba kwa ajili ya ule mwendo wa haraka, asije akatuona mmoja miongoni mwao. Akaona wameuchukua mwili wake haraka haraka, wakachimba kaburi haraka haraka, wakamsalia, ukawa watu kidogo tu, wakamzika pale. Ule ukawa mwisho wa khalifa watatu miongoni mwa makhalifa wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sayyida Naila alikuwa ni mke wake ambaye alikuwa na mapenzi makubwa kwa mumewe mpaka karibia kuuawa yeye kwa ajili ya kumnusuru mume wake. Alikuwa nayo ile kanzu alikuwa kauawa ndani yake Uthman, ilikuwa imetapakaa damu. Kanzu ile alipeleka barua pamoja nayo mpaka kwa Muawiya kumuomba Muawiya achukue kisasi dhidi ya wale waliomuua Uthman ibn Affan. Kwa hiyo kanzu ikawa inapelekwa na kila mtu anayoiona kanzu ile yastashitu ghadaban, ghadabu zinapanda zaidi kuiona, ala kauawa Uthman na hii ndo kanzu yake mulatakhun bidima, imetapakaa damu. Kwa hiyo ikawa ni kama kitu kinachowa encourage watu katika jambo ambalo wanaitwa. Ikawa inazunguka imefika mpaka Syria. Kwa hiyo tutakuja kuona katika ukhalifa wa Sayyiduna Ali, tutakuja eleza vipi alitawaza kuwa amir Sayyidina Ali ibn Abi Talib, na baadaye tukielezea hilo ndipo tutakapoeleza vitu hivi vingine vingine ambavyo tumevibakisha katika mwisho wa ukhalifa wa Sayyidina Uthman. Kitu muhimu, Sayyidina Uthman aliuawa akiwa na umri wa miaka 82. Mwaka bila shaka alikuwa ni mzee, mtu mzima. Miaka 82, miaka mingi kwa binadamu. Katika ukhalifa wake kaishi kwa zaidi ya miaka 11. Ina maana katika miaka 12 yote kaishi katika ukhalifa. Kauawa akiwa na umri mkubwa kama huo, na baada ya hapo tena ndipo yakafuata kwa upande wa Ali ibn Abi Talib. Sasa leo njoni tuianze sira mpya, au tuwe na pamoja na khalifa mpya Sayyiduna Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu. Ali ibn Abi Talib sifa yake alikuwa rajulun shujaa, mtu alikuwa shujaa mno. Tena alikuwa mtu asmar Adam, manake Adam mtu alikuwa na weupe uliochanganyikana na wekundu mpaka ikawa anakaribia kuwa mweusi. Sasa alikuwa mweupe kama mfano wa Adam mwenyewe alivyokuwa. Tena alikuwa kathir ashari dhiraa wa sadri, kifua chake na dhiraa zake zilikuwa zimezidi nywele, manake malaika. Kisha anasema qawiyul adala, mtu alikuwa na strong muscles, manake misuli yake ya mikono na miguu ilikuwa strong, qawi. Hii ni wasfu wake Sayyidina Ali, namna alivyokuwa. Bila shaka utakaposifiwa ukaona utaona mtu alikuwa mtu kweli shujaa na alikuwa na nguvu mno. Jina lake anaitwa Ali. Hii ni birth certificate yake. Kazaliwa katika mwaka wa 600 katika miaka ya miladi, leo mwaka 2003. Sasa Sayyidina Ali kazaliwa katika mwaka wa 600. Mtume kazaliwa katika mwaka wa 570 au 71 katika riwaya nyingine. Kwa hiyo Ali alikuwa mdogo sana kwa Sayyiduna Muhammad alayhi wa ala nabiyina alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo mwaka wa 600 ndipo alipozaliwa Ali. Baba yake anaitwa Abu Talib, na Abu Talib ni ammi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa maana kwamba ni baba mdogo wa Mtume, sababu Mtume baba yake ni Abdullah ibn Abdul Muttalib. Sasa Abu Talib na yeye vile vile baba yake ni babu wa Mtume ambaye ni Abdul Muttalib. Kwa hiyo Ali ibn Abi Talib ibn Abdul Muttalib. Kwa hiyo nasaba yake na Mtume Ndo kama tunavyoona Ali ibn Abi Talib ibn Abd al-Muttalib na yule Muhammad ibn Abdullah ibn Abd al-Muttalib, nasaba yao moja, nasaba yao inakwenda sambamba. Na kila mahala Bwana Mtume alikuwa akitangaza udugu katika Muhajirin na Ansar, yeye alikuwa akijichukua udugu wake na Ali. Akamwambia Ali, anta akhi fi dunya wal akhirah, wewe utakuwa ndugu yangu duniani na akhirah. Kwa hiyo Ali ibn Abi Talib ibn Abd al-Muttalib ibn Hashim ibn Abd Manaf ibn Qusay ibn Hakim ibn Murra ibn Ka'b ibn Lu'ay ibn Ghalib ibn Fihr ibn Malik ibn Nadr ibn Kinanata ibn Khuzaimata ibn Mudrikata ibn Ilyas ibn Mudar ibn Nizar ibn Mu'ad ibn Adnan ibn Ismail ibn Ibrahim, kama ilivyokuwa nasaba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo ni ndugu hawa. Kwa hiyo Ali ibn ammi nabii ni mwana wa ammi yake Mtume Abu Talib. Yeye ni mdogo kwa Jaafar na Aqil na Talib. Hawa ni ndugu zake Sayyidina Ali ibn Abi Talib. Ali ibn Abi Talib kwa na ndugu zake, na Jaafar tulimshuhudia katika vita vya Mu'ta. Vita vile alivyokuwa Mtume anavitangazia watu, wamekwenda Waislamu 3,000 kwenda kukutana na 200,000 malaki wa Rum, wakapigana vita. Mtume anatangaza ha huwa Jaafar, ha huwa Khalid ibn al-Walid, ha huwa Abdullah. Akamwambia amirukum Zaid ibn Haritha, kiongozi wenu atakuwa Zaid ibn Haritha. Fa in usib, akipigwa Zaid na kuanguka shahid, fa amirukum Abdullah ibn Rawaha, kiongozi wenu atakuwa Abdullah ibn Rawaha. Fa in usib, kama tawawa Abdullah ibn Rawaha, fa amirukum Jaafar, awe Jaafar. Mtume anawatangazia kwamba awe nani, awe nani, awe nani. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposikia Zaid ameuawa, Abdullah ibn Rawaha, Jaafar ibn Abi Talib, na Jaafar kuuawa kwake kakatwa dhiraa zote mbili, mkono wa kulia uliokuwa umekamata bendera. Kuanguka kwa bendera ina maana ni kushindwa kwa jeshi, kwa sababu maanawiyatul jaish yote yanaanguka kwa kuanguka bendera ya la ilaha illa Allah. Bendera ikianguka jeshi linaweza kurudi nyuma kwa kuona kwamba kiongozi kama kishakufa tena mambo yote yameharibika. Sasa kuchunga bendera isianguke, mkono umekatika, kaukamata ubendera ule kwa mkono wa kushoto, mkono wa kushoto ukakatwa, kakamata na manake mikono yake ilikuwa dhiraa zimebakia. Ikawa Mtume saa sallam baada ya kufa kwa Jaafar anasema huwa Jaafar wa ana arah wa qad awwada Allahu lahu janahaini yatiru bihima fil janna. Namuona sasa hivi Jaafar amekatwa mikono yake yote miwili, na badala yake Mwenyezi Mungu amempa mbawa mbili ambazo anaruka nazo katika mabustani ya pepo. Yani Mtume yuko mbali, lakini anaeleza vita live ambavyo kwamba vinaruka katika midani al-ma'araka. Huyo alikuwa Jaafar ibn Abi Talib, ni ambaye vile vile ni kaka wa Sayyidina Ali ibn Abi Talib. Kaka yake mwingine ni Uqail. Uqail ambaye tulishuhudia katika vita vya Karbala watoto wake wakipigana vita upande wa Ali ibn Abi Talib. Na mwingine Talib. Talib vile vile ni ndugu miongoni mwa ndugu zake Sayyidina Ali ibn Abi Talib. Ali ibn Abi Talib alizaliwa Makka vile vile, na katika mazazi yake kama tulivyoshuhudia ni mdogo kwa Mtume kwa miaka mingi tu. Sasa Uislamu wake ulikuwaje? Kabla ya Uislamu wake, tunapenda katika shahadatul milad tulitaje nickname au laqab ya mtu. Laqab yake Ali ibn Abi Talib ilikuwa ni Abul Hasan, jina lake la laqab akiitwa baba yake Hasan, na akiitwa Abu Sibtaini, baba wa vijukuu viwili vya Mtume. Na Mtume alimpa jina lingine akamwita Aba Turab, baba wa mchanga. Siku moja alikuwa amehamaki Ali ibn Abi Talib, akaa amelala chini ya ardhi kidogo, akatokea Mtume. Bwana Mtume alipomwona Ali ibn Abi Talib kalala chini ya mchanga, akaja akamwenua kwa kumbembeleza, akamwambia qum ya Aba Turab, simama ewe baba wa mchanga, kwa kuwa mchanga umemwenea katika mgongo wake.
Kwa hiyo hili jina alikuwa akiitwa nalo Ali, alikuwa akifurahi kwa kuwa Mtume ndo kampa jina hilo, Abu Turab, baba wa mchanga. Ali ibn Abi Talib alimuoa Sayyida Fatima. Katika silsili ya wake zake alikuwa akawaoa wanafika 19. Katika hawa wanawake sio kwamba kawakusanya wote, alikuwa akiwa mwingine kama atakufa au kwa sababu nyingine au zile wanawake 19 ambao miongoni mwao wengi wao walimzalia watoto, baadhi yao walihesabu watoto wa Ali mpaka kufika 33, lakini idadi ambayo kwamba kaitaja Muhammad Ridha katika kitabu chake cha Ali ibn Abi Talib ni 19 watoto wote wa Sayyiduna Ali ibn Abi Talib. Sasa watoto hawa aliwapata katika wake zake mbalimbali. Mke wake ambaye tunataka kuitaja kidogo historia yao wawili hawa ni Sayyida Fatima ambaye ni binti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika binti zake kaolewa na Sayyidina Ali, akazaa watoto wanne, kamzaa Hasan na Hussein na Zainab al-Kubra na Ummu Kulsum al-Kubra. Hao watoto wote wamezaliwa na Ali pamoja na Fatima binti Rasulillah. Kizazi hiki kilikuwa na baraka kwa kuwa kiliombewa dua zote na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ali ibn Abi Talib siku alipotaka kumuoa Fatima alikuja nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipokuja akampata Mtume kakaa, wa dhahaba wa jalasa amamahu, akaenda akakaa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipofika mbele ya Mtume, kwa kumwangalia katika uso wake hakuweza kutamka kwamba nimekuja namtaka Fatima, kwa ile haiba ya sura ya Mtume na haya alokuwa nayo Ali ibn Abi Talib. Alipokuja Mtume akamuuliza, malladhi jaa bika ya Ali, kitu gani kilichokuleta Ali? Malladhi waraak, habari gani ilikuwa nyuma yako? Ali hakuweza kuzungumza, anamtaka Fatima, lakini hakuweza kumtamkia Mtume mkwe wake kwamba nimekuja namtaka Fatima, lakini kenda mwenyewe, hajamtuma mtu. Mtume akamwangalia akamwambia, la'allaka ji'ta takhtubu Fatima, naona umekuja labda unamtaka Fatima. Akamwambia, naam ya Rasulullah, ndiyo namtaka Fatima. Yani Mtume alikuwa anaangalia mbali sometime, anaangalia mbali sana, mwangalia uso wake, manake qalbul mu'min dalilu, wanasema moyo wa Muislamu ndo kitu kinachompeleka katika mambo. Muislamu anaweza kufanya jambo utafikiri kaliona, lakini kumbe moyo wake umemwambia fanya jambo hili, na akawa na mafanikio, kwa sababu moyo wa Muislamu haumpeleki Muislamu katika mambo mabaya mabaya. Kwa hiyo moyo unaona mengi. Anasema qulubul arifina laha basair tara ma la yura linnadhirina wa ajnihatun tatiru bila rishin ila malakuti rabbil alamin. Mshairi mmoja anasema qulubul arifin, nyoyo za watu wanaomjua Mwenyezi Mungu, tara, huwa zinaona ma la yura, mambo ambayo watu wengine walikuwa na macho hawezi kuyaona. Moyo umeona mbali. Tara ma la yura linnazirina wa ajniha, na nyoyo hizo zina mbawa, tatiru bila rishin, zinaruka bila ya rish, bila ya mabawa ya kawaida, ila malakuti rabbil alamin, kujua ufalme wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio anasema ya habibal qulubi anta alhabibu anta unsi wa anta minni qaribu ya tabiban bitibbihi yatadawa kullu dhi saqamin fa ni'ma at-tabibu wa idha ma al-laylu asdala sitrahu fa ila rabbiha tahinnu alqulubu. Anasema moyo na Mwenyezi Mungu kuna lugha ambayo zinazungumzwa kati yake na Allah. Binadamu inakuwa na manfaa zaidi kuliko hata mdomo anapozungumza. Moyo una mambo mengi, una siri kubwa. Anasema inna shamsa nahari taghrubu bilaili, hili jua la mchana huwa linazama wakati wa usiku. Wa shumusul qulubi laysat taghibu, lakini jua la moyo halizami abadan. Moyo unaendelea kuwa mushrika baria kila usiku, kila mchana, wakati wote unakuwa mudhi munir. Kwa hiyo moyo ni kiungo muhimu sana katika mwili wa binadamu. Ndio maana Mtume anasema Inna fil jasadi mudgha idha salahat salaha aljismu kulluhu wa idha fasadat fasada aljismu kulluhu ala wa hiya alqalb. Katika mwili wa binadamu kuna kipande cha nyama, kikiwa kizuri hicho mwili mzima utakuwa mzuri, kikiwa hicho utakuwa mzima unaugua, moyo tu. Na mmoja Ahmad Shauqi Bek katika kasida yake anasema, walau khuliqa alqulubu min hadidin lama hamala kama hamala aladhab. Anasema kama mfano huu moyo ungekuwa umeumbwa kwa chuma, basi ungepasuka, ungepata crack kwa sababu ya adhabu nyingi unazozipata na kero nyingi. Mtu anapeleka mengi katika moyo, lakini material ambayo Mungu kautengeza moyo kwa material hiyo, unabeba mengi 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 na bado uko vile vile, hauna crack, hauna mpasuko, hautaki repair, hauna chochote, kwa sababu ya material ambayo ni sonobari Mwenyezi Mungu ameumbia moyo ule. Kwa hiyo jitu akhtubu Fatimata ya Rasulullah, ndiyo umepata ya Rasulullah, kama ulivyoniona nimekuja nataka kumwoa Fatima binti yako. Yani katika karne hii ya 21 ya teknolojia, wewe kama utakwenda nyumba ya mzee fulani, ubishe hodi, ukae kitako, useme mie nimekuja namtaka binti yako, kama hujatolewa mbio na bakora sijui, manake mpaka upeleke washenga 12 kutoka huku na 12 kutoka kule, upeleke na hadaya, upeleke na hivi na hivi, mambo mengi. Kama utakwenda mwenyewe utaambiwa huna adabu. Na sio fikra mbaya, lakini kuonesha tu kwamba hili ni jambo ambalo pia sheria imelipa green light na linaonekana kwamba sio jambo baya wala sio jambo la aibu. Na Mtume anasema almuslimuna ala shurutihim, Waislamu wanatumia sometimes shuruti zao na mambo yao ambayo hayatoki katika Uislamu, yanaruhusiwa kufanyika katika Uislamu, mambo ambayo hayapingani na Uislamu. Ndio Mtume akasema almuslimuna ala shurutihim. Na katika shuruti zetu ukitaka kwenda kuposa lazima upeleke washenga, ni mambo mazuri japo hayatoki nje ya Uislamu. Lakini pia vile vile kama mtu atakuja kijana mwenyewe, pengine hajapata mshenga, pengine washenga wote hawataki kumtumikia, sasa kaja mwenyewe, kama atakuja mwenyewe usimwone ana wazimu, bali msikilize, na kama umeona ndani yake kuna jambo la kutekelezwa litekelezwe. Hakuna ubaya mtu kwenda kuposa yeye mwenyewe wakati yeye ndo bwana harusi, hakuna ubaya wote, bali watu wanafanya na dini sio jambo baya. Lakini uzuri zaidi katika mila za Kiswahili au mila za Kiunguja au mila za mahala popote mtu anapoishi, watu mpaka wapeleke washenga, na ni jambo ambalo kwamba Uislamu halipingani nao, kwa sababu kama hazitoki katika nje ya Uislamu. Sasa Sayyidina Ali ibn Abi Talib kenda mwenyewe mwenye kutaka kuoa ili aozeshe Fatima binti Muhammad. Na vile vile mke anao huria wa kumwambia mtu nataka unioe. Sayyida Khadija radhiyallahu ta'ala anha ni mwanamke aliyotupigia arwaul amthila, baada ya kuona kwamba Muhammad ana qiyam, ana akhlaq, ana sifa ambazo ni sifa za kila baba mzuri na mwanamume mwema, akaona kwamba atachelewa na atakula hasara kama Muhammad atakwenda kuoa kwengine. Akafanya nini Bi Khadija? Mwenyewe akataka kuolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe ukisoma katika historia unasema Khadijatu hiya allati khatabat Rasulullah. Bi Khadija yeye ndo alomposa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kinyume chake. Kwa ajili hiyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hii ni mipango na mifano katika dini ambayo inaonyesha la haraj. Sasa kama atakuja mtu atakwambia kwamba mimi namtaka binti yako, usimwambie una wazimu wewe, unakuja wewe ndio unataka kuposa. Yalifanywa na nani hayo? Unaanza leo watoto siku hizi ama kweli hamna adabu. Unakuja kuposa wewe ndo kila kitu, huna wazee, huna japo kapitia katika njia ile, lakini nakutaka utumie na busara vile vile katika majibu yako kama mzazi. Na baba pia vile vile hakuna aibu kama atakwenda kwa kijana Na kuona kijana barabara, wewe mwanangu atafaidi sana kama ataolewa na wewe, njoo nikuozeshe binti yangu. Lakini wazee wanafanya hivyo, wanaachia mabinti, wanakaa mpaka wanakaa wanakaa tena na tena, hawaolewi wala wao hawatafuti njia za kuwachukua binti zao ili wasirike, hawataki. Unaona ni aibu. Na hao vijana watakaofuatwa ndio vijana hawa leo. Kweli mzee atoke aende kwa kijana ambie na binti yangu nataka kukuozesha, unafikiri itakuwaje? Basi itakuwa gumzo mitaani. Akipita mzee yule watu wanaitana, ndio huyu juzi kaja bwana eti ana binti yake atakuniozesha. Yani inaonekana kituko, na Mtume anasema naam, alislamu bada ghariban wa sayaudu ghariban kama bada fatuba lilghuraba. Uislamu umekuja mgeni na utarudi zake mgeni, wale wageni ndio watakaofaidi. Nini maana ya hadithi? Nasema kuna mambo ambayo Waislamu wanayafanya lakini watu wanaona ni mambo mageni, kumbe ndio Uislamu wenyewe. Baba anaonekana mbaya kama atakwenda atamwambia kijana muoe binti yangu, anaonekana mgeni, kumbe ndio Uislamu wenyewe, ndio Uislamu wenyewe. Ndio anasema alislamu bada ghariban, Uislamu umekuja mgeni. Watu walipoona ajaala alalihata ilahan wahida, hivi miungu wote kawatupa katika Mungu mmoja tu Muhammad, ambaye hii ni geni kwetu. Bada ghariban. Hawa Waislamu kila siku wao wanafanya ibada, hawapumziki hata siku moja, mambo ya ajabu. Lakini anasema Mtume, tuba lilghuraba saadatan lahum, hawa wageni wanaonekana wageni ndio wamefaulu. Sasa vijana kama wataitana, wanaona ugeni, baba atasemaje, njoo muoe binti yangu? Ima watakuona we mzee umechanganyikiwa, au yule binti unataka kuwaozesha ana ila nyingi ambazo unataka kustirika na wewe angalau upumzike. Lakini kumbe sio hivyo. Sayyidina Umar ibn Khattab radhiyallahu ta'ala anhu alipokwenda kwa Mtume, alipokwenda kwa Sayyidina Uthman ibn Affan, akamwambia ya Uthman, in shi'ta zawajtuka Hafsata binti. Akamwambia Sayyidina Uthman, ukitaka nikuozeshe binti yangu Hafsa nitakuozesha. Unamtaka Hafsa? Uthman akamwambia laqad bada li alla atazawwaj ba'da an faraqatni binta an-nabii sallallahu alaihi wasallam. Anasema baada ya kuondokewa na binti zake wawili wa Mtume, sina tena hamu ya kuongeza kuoa kwa sasa hivi. Basi aliposikia vile basi tena, lakini amekwenda kumwalika, kama unamtaka Hafsa takuozesha. Sayyidina Umar hakupumzika pale, kenda kwa Sayyidina Abu Bakr, akamwambia Abu Bakr, in shi'ta zawajtuka Hafsa, unampenda Hafsa nikuozeshe? Abu Bakr hakusema ndio wala la. Kwa hiyo Omar akaona zito jambo hili, mbona hakunijibu? Bora Uthman alivyoniambia kwamba hataki kuoa baada ya kuwa binti zake wa Mtume wote wamekufa, lakini Abu Bakar ndo ananinyamazia. Kaachana nayo. Baada ya muda mchache Mtume kaja nyumbani kwake, anamtaka Hafsa, anamposa Hafsa. Kwa hiyo Mtume akamoa Sayyida Hafsa binti Umar ibn al-Khattab. Sayyidina Abu Bakri akaonana na Umar, akamwambia Umar, unajua laqad sami'tu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yadhkuruha dhata yawm, nilimsikia Mtume siku moja akimtaja Hafsa, nikajua kutatokea jambo. Ndio maana siku ile ulipokuja unasema niozeshe, mie sikutaka kukuambia, hiyo ilikuwa siri, ndio maana mimi kunyamaza. Kwa hiyo umeona faida yake. Omar akasema sawa. Kwa hiyo wewe mzee huna aibu kama utakwenda mitaani ukampata kijana unamuona masha Allah, kijana khamsu salawat, kijana qayyimun fi akhlaqihi, kijana mzuri, ukamwambia in shi'ta zawajtuka binti, njoo nikuozeshe binti zangu, wako nyumbani, chagua unayetaka katika hao, unataka nani? Nani katika sisi wazee anaweza kufanya hivyo? Mchukue sasa, anzeni leo, wapo vijana tuanze leo inshallah. Wazee tuko tayari? Mbona hawasemi? Njoo nikuchukue. Vijana wengi hapa wapo hawana wake, Na wao wanatamani waambiwe fursa kama hiyo, sababu tushatoa masikio taka, tushatoa masikio taka, itakuwa hawawezi kusema tena yule dingi juzi kanichukua eti aniozeshe. Tushawaambia hiyo ni mashruu, ni jambo ambalo kwamba ni mashruu, ni jambo la sheria, sio jambo baya, ni jambo la sheria. Kwa hiyo kama mtu akishajua ni jambo la sheria, hawezi kwenda kukutangazia mitaani kwamba mzee fulani kaniambia njoo nikuoze. Na nyewe vijana mnavunja wenyewe riziki zenu. Na hakika mie wazee wanataka kufanya hivyo, lakini wanaogopa fedhea hiyo, wanaona itakuwa na ndo gumzo katika barza hizo, kila anapopita mpaka geuza njia, mzee yule, mzee yule, mzee huyu, mzee huyu. Kwa hiyo tuache tasnifa hizo, wengine wanafanya mambo lillah na tufanyeni mambo lillah. Kwa hiyo Sayyida Fatima, ahtubuha ya Rasul Allah, nimekuja namtaka Sayyida Fatima, namtaka Fatima binti yako. Wakati huo Bibi Fatima na miaka 15, 15 sana, yuko katika zahratu shabab, katika ua la ujana. Kaja kwa Sayyiduna Ali ibn Abi Talib, kaja kwa Mtume Ali anataka kumwoa. Mtume sala salam baada ya kumwambia unamtaka Fatima, naye akajibu naam. Akamwambia basi, aina mahruha, hal jita bi shay'in tastahilluha bih, je, umekuja na kitu ambacho kitafanya mpaka awe halali yako? Yani una mahari, umekuja na mahari yake? Hakuna mke wa bure, kwa sababu Qur'an inasema wa atu nisaa saduqatihinna nihla fa in tibna lakum an shay'in minhu nafsa fakuluhu hani'an maria. Hamna mke wa bure. Usije ukakaa ukadhani hata huyo mzee kwamba akija akikwambia njoo na binti yangu na kuozesha, usidhani kwamba utaozeshwa bure. Hakuna mke wa bure, lazima utoe chochote kile. Haina maana kwamba lazima pesa. Mahari ni kitu chochote ambacho kitakuwa kitaonesha kwamba naam, mwanamke karidhika, kapewa kama hadia na saduka, ambayo itakuwa ni kitu ambacho kinaonesha karamatul mar'a fil Islam. Uislamu umekuja kumfanya mwanamke yuko huru. Uislamu umekuja kuona watu wanawachukia wanawake. Mwanamke anazikwa baada ya kuzaliwa tu. Uislamu ukamharirisha mwanamke kutoka katika dhulma kama ile. Uislamu ulikuja kuona mwanamke hapati mirathi. Uislamu ukaja ukampa haki yake katika mirathi. Uislamu ulikuja kuona mwanamke ananyanyaswa na mumewe, mara anawekwa kando, mara anatiwa ndani ya nyumba, anakuwa la hiya mutallaka wala hiya mutazawija, anakuwa hajulikani kaolewa, hajulikani kaachwa. Uislamu ukampa haki zake kamili. Uislamu ulikuta mama anapigwa na watoto wake, Uislamu ukampa heshima mama. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana imma yablughanna 'indaka al-kibar ahaduhuma au kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima. Alafu anatoka mtu anasema Uislamu umewanyanyasa watu, Uislamu umewafunga wanawake, Uislamu umewadhalilisha wanawake. Useless. Mtu yule anakuwa hajui anasema nini. Muhammad ni muharrirul abid. Muhammad ni mtu alokuja kuwakomboa watumwa. Kitu cha kwanza alichokuja kuondosha Sayyiduna Muhammad. Angalia, ukiangalia mtume alipopokewa kutoka katika mazazi yake, silsila ya watu walompokea mtume, walokaa na mtume ni watu wanyonge wanyonge, watumwa watumwa. Hii ni ishara kwamba mtume huyo anakuja kuwakomboa. Abu Lahab aliposikia tu Muhammad kazaliwa, kamtuma Thuwaiba, kamwambia nenda kamtumikie, kafanye kila hali mtoto huyu anakuwa mzuri. Ummu Aiman kamtumikia Sayyidina Muhammad. Hawa ndio wapokezi wake. Shifa mama yake Sayyidina Abdurrahman ibn Auf na mama yake Sayyidina Usama ibn Zaid. Hawa wote ni watu walikuwa madhaifu, wengine walikuwa watumwa, wengine wamemilikiwa, ndio walikuwa wapokezi wa mtume na wanyonyeshaji wa mtume sallallahu alaihi wasallam, ishara kwamba Muhammadun sayuharriru al-abid, Muhammad anakuja kuwacha huri watumwa. Hakuna utumwa katika Uislamu.
Mata staabadtum nnas waqad waladathum ummahatuhum ahrara, lini mmefanya watu watumwa wakati mama zao wamewazaa wakiwa huru? Ndo Uislamu ulivyokuja. Abadan, Uislamu haukueneza utumwa wala hauencourage watu kufanyana watumwa, wote wako sawa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ayuha nnas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum inda Allahi atqakum. Hiyo ndo syllabus na policy Islam, hakuna kingine, hakuna jambo lingine. Kwa hiyo hakuna mke wa bure. Utakwenda kupewa mke kwa mahari, japo mahari yale. Angalia, sahaba alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kwamba alikuja mwanamke kwa Mtume akamwambia, Rasulullah, jitu, nimekuja, ahabu laka nafsi, nataka kuolewa na wewe. Mwanamke kaja mwenyewe kwa Mtume. Bwana Mtume anasema akamtizama kutokea nywele mpaka chini, yani juu, kutoka juu mpaka chini. Haina maana alikuwa uchi mwanamke huyu, la. Akamtizama akamwangalia mpaka kisha akasema sitaki kuoa. Katoka mwingine pale pale sahaba akasema, ya Rasulullah, zawijini, niozeshe mimi kama humtaki wewe. Kaambia mimi namtaka. Akamuuliza aina mahruha, mahari yake kwa. Akamwambia la ajid, sina mahari ya Rasulullah. Akamwambia basi unamtaka vipi? Nenda katafute mahari. Akatoka akaenda katafuta, kaja kwa Mtume akamwambia la ajid ya Rasulullah, sina mahari, sijapata. Mtume kamtoka akamwambia ibhath walau khataman min hadid, tafuta japo pete ya chuma. Ile pete jamani, ziko pete za chuma, ndo pete duni. Basi hiyo pia katafute uje umpe, iwe ndo mahari yake. Kaenda kazunguka pete ya chuma pia hakupata. Karudi, la ajid ya Rasulullah, sijapata. Akamwambia sasa vipi bwana, huyu lazima umuoe upate za mahari. Akaambia atahfadhu shay'an min alquran, una kitu gani wewe katika Quran? Akakumbuka ipo suratul Fatiha. Akamwambia haya, hebu isome. Kaisoma, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Kamaliza akamwambia idhhab laqad zawwajtuka bima tahfaz bihi min alquran, kisha kwa mkeo nimekuozesha mahari yake Quran. Sasa mahari sio lazima mulku wa Suleiman, mahari sio lazima mamilioni ya fedha, mahari ni kitu chochote, na wala mahari hakuna kima maalum cha mahari, wala mtu asiweke kwamba kuna mahari kiwango fulani. La, Uislamu haukuweka kiwango cha mahari. Omar aliposimama akasema, nisisikie mtu anaozesha binti yake kwa zaidi ya dinari fulani. Kaeka kima, mathalan 40 dinar au auqiya. Sisikie kuanzia leo mahari yawe chini ya hapo. Basi akasimama mwanamke tu kaambia, ya Umar, ayutina Allah wa yamnauna ibn al-Khattab, Mwenyezi Mungu anatupa, anatokeza mwana wa Khattab anatunyima. Sasa wewe au Mungu tuwasikilize nani? Umar akauliza vipi? Anasema wewe unakataa mapesa mengi kutoka kwa waume kutupa sisi kama mahari, wakati Mwenyezi Mungu anasema wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin wa ataitum ihdahunna qintara. Ma maana qintara ya Umar? Qintara ni mapesa, mafedha. Na Mwenyezi Mungu asema kama mmewapa wake zenu qintara, mapesa mengi kama mahari yao, fala ta'khudhu minhu shay'a, msichukue chochote kutoka katika jambo lile. Atakhudhunahu buhtanan wa ithman mubina wa kaifa ta'khudhuna waqad afda ba'dukum ila ba'din wa akhadhna minkum mithaqan ghalidha. Kwa hiyo maana ya qintara ni mapesa, kuonesha kwamba Mungu anajua kwamba mapesa pia tunaweza kupewa sisi. Kwa hiyo usituambie kwamba kima fulani ndio kima fulani. Umar akasema asabatil mar'a wa akhtaa Umar, mwanamke kapata, Umar kakosa. Pale pale ka admit mistake yake, kakubali. Umar kakosa, mwanamke kapata kweli. Kaachia vile vile mahari yawe makubaliano kati ya mke na mume. Si ajabu ukienda ukaambiwa lisha ng'ombe miaka 10 kama Saidina Musa. Usikatae kama una uwezo, si unamtaka.
Sasa ndo mahari ya Sayyidina Musa, inni uridu an unkihaka ihda ibnatayya hatain ala an taajurani thamaniya hijaj, miaka 8 kuwa nini mchungaji. Kisha Shuaib akaiona ni michache, akamwambia fa in atmamta asharan fa min indik, ukitimiza 10 tena itakuwa hisani yako, 8 tena haijatosha. Basi Musa kaitimiza 10, aufal ajalain, kaitimiza 10, akaondoka na mke wake. Kwa hiyo akenda akakaa na mkewe katika heshima. Kwa hiyo mahari yale ambayo utaambiwa kwa wazee toa, kama una uwezo nayo toa yale. Sasa hii isiyo advantage kwa wazee wakapandisha na mahari. Kafika bwana, unamtaka wewe mwenyewe unaonekana ni mtu pengine kazi zako pale marikiti na hivi na hivi na samaki kutwa, unaweza kupata pengine umepata nyingi 7,000. Sasa leo umekwenda kuoa kuposa, unaambia bwana, hapa kama nusu milioni hujatoa upati mke. Atatoa wapi? Mwangalieni mwenyewe mtu fulani hali yake duni. Kwa hiyo inatakikana mtu atizamwe hali yake. Kama unamjua anaweza kutoa nusu milioni, mwambie atoe nusu milioni. Wapo watu nusu milioni kwa wao mswaki tu, anakupa keshi hapo hapo, au anakuandikia cheki pale pale, hizo nusu milioni akakwambia na hizi nusu nyingine natoa zawadi ya mke wangu, akuonesha kwamba yeye kwake yeye pesa sio tabu. Ndio wanasema kuna watu wanajua bwana, mie pesa sio tabu kwangu, tabu kuzitumia, natafuta mwenzangu wa kutumia naye. Nao vijana ndivyo wanavyodanganya wanawake kule mitaani. Bwana, mie money is not problem, problem is how to spend the money. Kule kutumia ndo tabu yangu. Na hana chochote. Na maanake kule anakokwenda hiyo gari alikuwa ndani yake kaazima. Sasa anajifakhiria ndo anaofanya ufuska nayo na huku na huku. Kwa kweli tuache tabia hizo, mtu kujionesha kwamba yeye yuko katika mustawa fulani wa maisha, kumbe yuko katika mustawa mwingine. Manake unasahau mpaka kwamba wewe kweli uko katika mustawa huu, unadanganya mpaka unajidanganya wewe mwenyewe. Zamani alikuwepo Juha. Yule Juha alikuwa taarifa zote za kula mtaani anazo yeye. Sasa vijana mtaani siku hiyo walikuwa wakitaka kwenda kula, wanapitia kwake, namuuliza vipi leo wapi? Yule anaambia leo mahala fulani, watu wanashuka kule baada zuhuri. Sasa siku hiyo vijana wamemfuata, akamuuliza leo wapi? Sasa siku ile ilikuwa hakuna mahali kuna karamu, lakini akaanza kudanganya, akamwambia leo karamu kwa mfalme. Vijana akasema kama kwa mfalme ya leo itakuwa kubwa mno karamu yake, tapiga biriani mpaka tuogelee huko kwa mfalme. Kaambia ndio. Sasa adhuri ilipofika, wale watoto wakapita wanaelekea kwa mfalme. Yule Juha akasema leo nitawapata, hakuna chochote. Wamekaa kule muda mrefu, wale vijana hawakurudi. Sasa Juha mwenyewe sasa kaja kuziuliza, ina maana kuna biriani kweli? Mbona hawajarudi? Ikabidi sasa na yeye atoke mbio aelekee kwa mfalme. Alipofika hakuna kitu. Kwa hiyo kadanganya mpaka mwisho, kajidanganya mwenyewe. Sasa kama wewe utamdanganya kwamba mie mani kwangu mami, kwa mimi sio matatizo, matatizo kutumia pesa na huna pesa, unajiweka katika level ya maisha ya watu fulani, wakati wewe kumbe uko huku kwetu sisi. Wewe una tabia mbaya, lazima uache, ama sivyo utapata shida kubwa katika ulimwengu. Kwa hiyo kama mtu anaweza kutoa kima fulani, ambiwe atoe hicho hicho, asikalifishwe mtu kutoa zaidi ya uwezo wake. Kwa hiyo wazee tunawaambia yassiru zawaj, fanyeni taisiri ya ndoa kati ya mume na mke. Limadha? Lialla yaqa shababu walfatayatu fi zina, ili watu waache mambo haya ya zina. Fanyeni cheap mahari, watu wasizini ovyo, watu waoane. Maanake zina imekuwa kila upande wa mji, bali imewekewa zina ile mahala maalum na barabara maalum na majumba maalum na watu maalum kwa ajili ya kufanya uchafu ule. Kwa hiyo tuondoe zina, ni uchafu kama anavyosema Allah, wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila. Tusitizame mtu huyu yuko vipi au yuko vipi, tuangalie maslahi yetu ya dini na dunia na akhira. Kwa hiyo insha Allah tuwe katika jambo la tashil baina ya kina baba na kina mama kule majumbani, mambo yao yote yaende according to Islam.
Insha Allah taala. Sayyidina Ali ibn Abi Talib, aina mahruha, yako wapi mahari yake Fatima? Kaambia ya Rasulullah, la ajid, sina mahari. Kwa sababu Ali ibn Abi Talib alikulia katika nyumba ya ufukara mpaka Mtume kamchukua Ali kwa ajili ya kumsaidia ami yake Abu Talib. Abbasi akamchukua Jaafar kwa sababu ya kumsaidia vile vile Abu Talib. Ikawa nyumba ya Abu Talib kama tunavyofahamu katika history alikuwa kathirul iyal qalilul mal, mwingi wa watoto mchache wa mali. Abdul Muttalib alipokufa, Mtume sala sallam akaanza kukaa kwa ami yake kuanzia miaka 9 au 8 mpaka alipopata utume. Sasa alipokuwa kidogo, Mtume anafanya biashara zake na hivi na hivi, akamchukua Ali ibn Abi Talib ili kumsaidia ami yake mzigo ule wa watoto wengi alikuwa nao, amsaidie katika kulea baadhi. Kwa hiyo Ali ibn Abi Talib alikuwa rabibu baiti nubuwa, alilelewa katika nyumba ya utume kutokea zamani, alikuwa anakaa naye nyumbani kwake. Kwa hiyo leo amekuja anamuomba Mtume amuozeshe Fatima. Ambia tafuta. Ambia la ajid, sina. Wewe unajua hali yangu, hali ya mzee wangu, hali zetu duni. Akamwambia Mtume, aina dhalika dir, aina dir'u allati, aina dir'u allati salahtuka biha, iko wapi ile nguo ya kivita? Dir'i ni nguo ya chuma ambayo unatengezwa mahsus kwa ajili ya kulinda mwili na dharba za panga au mishale. Kamuuliza, aina dir, aina tilka dir allati salahtuka biha, iko wapi ile dir'i nilokupa siku fulani? Akamwambia dir'i ile ya Rasulullah ni very cheap, manake ni rahisi mno, haifiki hata dirham 200. Kwa hiyo wewe unataka ile ndio iwe mahari ya binti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sikilizeni, mahari ya binti wa Mtume ni binti wa Malik, wa mfalme. Mahari yake anakwenda kuwa nguo ya kivita ambayo haiwi sawa na dirham 200. Aina dhalika, aina tilka dira ya Ali, iko wapi diri, nguo ya vita? Akamwambia diri ile bwana ni rahisi mno. Akamwambia hiyo hiyo nitakuozesha Fatima, mahari yake itakuwa ni dirham 200 ambazo ni sawa sawa na nguo hii. Akamwambia basi nayo, ambaye ilete. Kaileta dir'i, ikawa dir'i ile ndio mahari ya Bibi Fatima. Ni kama mfano wa princess. Sayyida Fatima ni princess kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abuha Malik, Rasul, President of Islam Sayyidina Muhammad, mwanawe anakwenda kuozeshwa, mahari yake ndo hayo. Hii ni risala kwa wale wazee ambao wanataka mtoto wake lazima mahari yake awe kwa dola, lazima mahari yake na harusi yake ikafanywe Sheraton, lazima ikafanywe Hilton, lazima wale wazee walikuwa wanataka mambo makubwa ambayo yanakalifisha katika maisha ya leo. Hii ni risala inakwenda kwao. Angalieni binti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam anaozeshwa vipi, mahari yake yanakuwaje, rahisi kama hivi. Naam, kwa sababu Mtume anasema a'dhamuhunna baraka aisaruhunna mahra, waliokuwa na baraka nyingi wanawake ni wale waliokuwa na mahari mepesi. Mahari mepesi, mahari yakiwa mepesi ndio mwanamke anazidi kuwa na baraka nyingi, anabarikiwa. Kwa Sayyida Fatima ikawa mahari yake ni dir'un allati a'taha an-nabiy li Ali ibn Abi Talib, akamchukua akamwozesha, na baadaye akamwambia ya Ali, la taf'al shay'an hatta atikuma, msifanye chochote kati yako na mkeo mpaka nije niwajie. Wakakaa katika nyumba yao, Bwana Mtume akamchukulia binti yake firashi ya sufi kampelekea, na mto kampelekea, na qirba maanake mtungi wa maji kampelekea, na vitu kama uturi manukato kampelekea. Maanake hii ni furniture ya Sayyida Fatima, mto na godoro na qirba ya maji, la ilaha illa Allah, anampelekea. Sio furniture kutoka Oman au furniture kutoka Kuwait au furniture kutoka Saudia. Hizi za hapa zote zinaonekana useless. Mtu mpaka ajitie na magharama na magharama tena, achukue furniture kutoka huko imported ndo zije hapa.
Yani ni kufikiria tu masala ya watu wengine, wakati kuna mtu pale anataka kuoa lakini mahari hana. Kama atakuja kwake abishe, bwana natakikana 150,000 tu ya mahari nisaidie, ataambia sina, ataambia sina. Waliokuwa na uwezo wawasaidie maskini. Kuna watu wakiona watu na nyumba zao wanalia wao, mimi nimemkosea nini Mungu mimi? Kuna mtu alikuwa mvuvi zamani, kila anapokwenda baharini hapati kitu, kila anapovua hapa. Akawa advise na bwana mmoja, wewe bwana huombi dua kwa Mungu, Mungu anasema uduuni astajib lakum. Akamwambia basi leo nitakaa itikafu leo mzima na kesha, kesho nende nikapate angalau nipate riziki. Siku alokaa itikafu kenda baharini ndo kapata kisamaki kidogo, gramu moja akifiki. Kaona Mungu dua zote za usiku kucha unanipa kisamaki hiki. Kaambia basi we Mungu, we kila siku bwana kukuomba kama hunipi basi chukua mwenyewe kisamaki chako kisikitaki. Kashuka kaa chini ya mnazi pale anaomba, basi kama hutaki niishi lete hayo mauti nife. Mara mnazi ukataka kuvunjika unataka kumwangukia, akatoka mbio asema, Mungu kila siku nakuomba samaki unipi, na kuomba kifo mara moja ndio unataka kuniua. Kumbe Mungu wa kifo tu we. Hii ni mitihani mtu anapewa. Kuna watu hawana mahala pa kulala, lakini anaona mtu anajenga nyumba mwezi mmoja tayari anakaa. Sasa anamhusudu yule. Hawa watu wanafanya nini kwa Mungu na sisi tumefanya nini? Tumekosea nini ya Rab? Ni mitihani tu, ni mitihani. Laisa almalu dalilu likram wa laisa alfaqru dalilu lihana. Kupata mali sio kwamba Mungu anakupenda, wala kukosa sio kwamba Mungu anakuchukia. Yule alompa Mungu kampa mtihani, na wewe ulokosa Mungu akupa mtihani vile vile. Mwenyezi Mungu anasemaje? Ayyukum ahsanu amala, nani atafanya amali nzuri kati ya wewe maskini na yule alokuwa nacho? Kwa hiyo yule alokuwa nacho amsaidie alokuwa hana, na yule alokuwa hana ende akamsaidia alokuwa nacho. Wote wawe wanasaidiana, ndio maisha yanavyokwenda. Mungu kajalia maisha si sawa, kwa sababu yapate kuwa na nidhamu, ndio kaweka maskini na kaweka na matajiri, mambo yapate kuwa na nidhamu. Kama ingekuwa wote matajiri, nani angemtumikia mwingine? Kuna bwana kashuka katika jazira na masanduku yake, jazira ambayo kisiwa ambacho wote watu wale matajiri pale. Sasa mwenyewe kaja na masanduku yake, ameshuka tu katika boti, anamwona mtu pale kakaa, anaambia we chukua masanduku haya nitakupa 500 dirham. Akaambia mimi mwenyewe natafuta mtu anibebe yangu nimpe 1000 dirham. Wote matajiri, sasa nani atamtumikia wengine? Kwa hiyo hivi ndio system ya maisha Mungu anavyotaka, liyattakhidha ba'dhum ba'dan sukhriya, ili wengine wawatumikie wengine, kote kuwe na msaada kati ya maisha yanakwenda hivyo. Kwa hiyo ukimwona mtu anacho usimuhusudu wala usimwapize, muombee Mungu azidi kupata. Na ukimwona mtu hana usimuone mdhaliliko au kama huyu kazidiwa, muombee Mungu naye angalau Mungu amwinue katika maisha yake. Maisha patakuwa na nidhamu. Wa Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu aliishi katika nyumba ya ufukara. Abu Talib alikuwa maskini mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akamchukua Ali akamwambia nitakusaidia. Akaanza kuishi naye kuanzia wakati alipoishi naye mpaka alipopata utume mpaka maisha yake yote akawa pamoja naye Ali ibn Abi Talib. Kwa hiyo Fatima akamwendea Mtume, akamwendea binti yake Fatima na fanicha yake ile, kisha akamwambia alete maji, yakaletwa maji, Mtume akatawadha, kisha akawamiminia na wale wakatawadha, wakawa katika udhu, kisha akawaombea dua, Allahumma barik lahuma wabarik alayhima wabarik lahuma fi naslihima. Akasema ya Rabbi, wabarikie harusi yao wawili, wabarikie juu yao na kizazi chao utakachowapa, ya Rabbi kibarikie. Dua ika. Baada ya dua ile Mtume akarudi zake, akamwacha Ali ni bwana na Fatima ni bibi, akawa bwana harusi na bibi harusi katika mahafal kama ile. Kwa hiyo akazaa Sayyida Fatima Hasan na akamzaa Husain, akamzaa na Zainab al-Kubra na Ummu Kulthum al-Kubra. Kwa hiyo watoto wa Ali ilikuwa ni silsila min al-aulad. Kwa hiyo hii ilikuwa nyumba ya Sayyidina Ali ibn Abi Talib. Taalau liuhadithakum an islami. Sasa tuitaje Uislamu wake ulikuwa vipi, tumalize darsa. Uislamu wake Ali ibn Abi Talib aliingia siku moja ndani ya nyumba akampata Mtume na Bibi Khadija Wanasali. Bibi Khadija ndo mama yake Sayyida Fatima, na Mtume kasema katika hadithi, kamula minar rijali kathirun, katika wanaume wako barabara waliokamilika wengi mno, walam yakmul minan nisai illa arba'a, lakini katika wanawake hawakukamilika wengi isipokuwa wanne tu. Akawataja Mtume akasema Maryam bintu Imran, mwanamke alokamilika ni Bibi Maryam binti Imran. Kisha akasema Asiya zawju Firaun au zawjatu Firaun, Asiya bintu Muzahim. Na mwanamke huyu, mwanamke ambaye katika sura Maryam, katika sura ambayo ya mwisho Tahrim, Mwenyezi Mungu anasema wadaraba Allahu mathalan lilladhina amanu imra'ata Firaun idh qalat rabbi ibni li 'indaka baytan fil janna wanajjini min fir'auna wa 'amalihi wanajjini min alqawmi adh-dhalimin. Alikuwa Asiya bintu Muzahim. Kwa hiyo Maryam ambaye ni mwanamke wa pekee katajwa katika Qur'an. Qur'ani haijafanya uwazi wa kulitaja jina la mwanamke yoyote isipokuwa bibi huyu tu, yeye pekee yake, na katajwa pale kwa dhurufu mbalimbali. Kisha Asiya, kisha Sayyida Khadija ambaye ni mke wake Mtume sallallahu alaihi wasallam, Sayyida Fatima ambaye ni binti yake Mtume. Hawa ni wanawake ambao Mtume anasema walam yakmul minan nisa'i illa arba'a, hawa wanne tu, Maryam, Asiya, Khadija na Fatima, mtu na mamake. Alipoingia katika nyumba yao Sayyidina Ali akampata Mtume anasali, maamuma wake ni Sayyida Khadija, wanasali sawia. Akashangaa, ndo mwanzo wa Uislamu. Baada ya kumaliza sala akamuuliza Ali, ana miaka 10 hapo, madha tafala, mnafanya nini? Akaambia nusalli, hii ni sala. Ana rasulun qad ba'athani Allah, mimi ni mtume mjumbe Mwenyezi Mungu kanituma, bidini lislam, kwa dini jina lake inaitwa usalama. Dini hii ni dini ambayo inapinga kabisa ibada ya watu wanaofanya kuabudia mizimu na hivi na hivi. Akamwambia hii ni dini mpya. Akamwambia ndio. Akamwambia na kuomba uingie katika dini hii usalimike. Kama hutaki kuingia katika dini basi faktum anni, ficha, usiende ukamwambia mtu yoyote kwamba umeniona nasali dini yangu mpya imeanza, usimhadisie mtu. Ali alipoombwa kusilimu akasema hata astashira abi, wacha kwanza nikamshauri baba yangu Abu Talib, sababu naona hii dini ina mabadi ambayo kwamba ni mazuri, mnasali mnakwenda katika hali, kwa hiyo mimi nitamwomba baba. Taban, kabla ya mtume kupewa sala tano zilikuwepo sala ambazo dini ya taabad fi dini Ibrahim, mila ndo ile ile na sheria ile ile ya Sayyidina Ibrahim Hanifa. Kwa hiyo akamwambia astashiru Aba Talib qabla an adkhula fi hadha ad-din, niachie nikamuombe Abu Talib mashwera, akinikubalia nitakuja kuingia katika dini. Akamwambia basi kama atukukataza basi usitaje wala usieneze katika mitaa. Akamwambia taba. Ikakaa siku ya pili Ali ibn Abi Talib akaja kwa mtume akamwambia ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka ya Muhammad rasulullah. Akamwambia na hal istasharta abak, umemwambia kuhusu kumshauri baba yako? Kasema nini? Akamwambia lam astashir, sikuuliza wala sikutaka kumshauri. Limadha, kwa nini hukumshauri? Akasema naam, inna Allah lamma khalaqani lam yastashir abi fa ana adkhulu fi al-islam qabla an astashira abi. Mungu aliponiumba hakumshauri mtu, alimshauri Abu Talib kwa nataka kumuumba Ali, kwa hiyo naingia katika dini yake bila ya mashwera. Kaingia katika Uislamu Sayyidina Ali ibn Abi Talib. Kwa hiyo Ali ni awwalu man amana min as-sibyan, mtu wa mwanzo kabisa kumwamini mtume katika vijana. Mara kwa mara tunasema wanachuoni wa Isra wameshindwa bitahdid kujua ni mtu gani wa mwanzo alomwamini mtume katika watu watatu au wanne. Je, alikuwa ni Sayyida Khadija au alikuwa ni Sayyidina Abu Bakr, alikuwa ni Sayyidina Zaid ibn Haritha au alikuwa Sayyidina Ali? Hawa watu wanne haijulikani nani kamtangulia mwingine, kwa sababu Khadija ni mke wake mtume na Zaid ibn Haritha ni mtoto wake mtume katika wakati ule wa kujijenga.
Na Ali ibn Abi Talib ni rabibu baiti nubuwa, na Abu Bakri ni sahibi yake mkubwa. Kwa hiyo hakujulikani nani aliokuwa hasa kakimbia zaidi katika kuwa mtu wa mwanzo. Kwa hiyo wakapanga wakasema, awwalu man amana min arrijal Abu Bakr, mtu wa mwanzo alomwamini mtume katika wanaume watu wazima atakuwa Abu Bakr. Wa awwalu man amana min an-nisa Khadija, na katika wanawake ni Bibi Khadija. Wa min as-sibyan Ali ibn Abi Talib, wa min al-mawali Zaid ibn Haritha. Katika wale watu walikuwa wametawaliwa manake na watu wengine ni Zaid ibn Haritha, kwa sababu ya kutokujua hasa bitahdid nani mtu wa mwanzo aliyesilimu. Kwa hiyo Uislamu wake Ali ulianza hapa alipokuwa anaona mtume anasali kwa siri na yeye kenda kutoa shahada. Hapa ana umri wa miaka 10 tu, umri mdogo sana. Kwa hiyo kuna baadhi ya Shiatul Alawiya, sio Shia wote, Shiatul Alawiya wapo baadhi yao wengine ambao kwamba wanatoa baadhi ya abatil ambao wanasema Ali ibn Abi Talib labda ndo alikuwa apate utume, na pengine kuna kauli za kufri ambazo zinatolewa kwamba Jibrili labda kasahau au kafanya khiana, ilikuwa amshukishie mtume Ali utume, kaenda kwa Muhammad ibn Abdullah. Kwa hiyo kakosea njia au kafanya khiana, kapinda kidogo. Wako baadhi ya watu, sisemi Shia wote, wapo Shia wengine kama Shaukani katika tafsiri yake ni Kashaf, ni Shia, lakini tafsiri ambayo moja katika tafsiri safi kabisa, na ukienda ukisoma utakuta mambo ambayo kwamba ndo sambamba yanakwenda. Kwa hiyo wanasema kwamba Ali ibn Abi Talib kafanywa khiana. Sasa khiana hiyo walikuwa wanataka awe mtume akiwa na umri wa miaka 10 au 8, au khiana hiyo itoke vipi? Kwa Jibril au kwa Mungu? Jibril, Mwenyezi Mungu anasema yeye ni aminu samaa, muaminiwa wa mbinguni. Wama sahibukum bimajnun walaqad raahu bilufuqi almubin. Huyu ni Jibril alokuwa huko, na vile vile anasema ni mutain. Jibril mwenyewe anatiiwa, thumma amin, kisha ni mwaminifu. Sasa mbona Mwenyezi Mungu katika haya maneno asimgeuze jina kwa kuwa kahini, kenda kumkhini Ali kampelekea Muhammad? Hapa basi ingebadilishwa pia, ingekuwa mutain thumma khain, isingekuwa tena amin. Mutain thumma khainun liannahu khana Ali ibn Abi Talib, anatiiwa kisha anakhini watu, hajakhini. Hizi ni abatil na ni fikra ambazo kwamba Muislamu anatakikana kuziondoa, awe mbali nazo. Kwa hiyo Ali ibn Abi Talib alikuwa ni rabibu baiti nubuwa na ni mtu muhimu sana katika family ya Mtume saa sallam, na Mtume akisema mara zote kwamba Aliyun akhi fi dunya wal akhirah, Ali ni ndugu yangu duniani na akhira, duniani na akhira. Na Ali alikuwa akimpenda sana Mtume, na mara nyingi alikuwa akipenda kumfanyia maskhara Mtume. Mtume alikuwa akipenda mizaha. Katika hadithi marfu anasema kana nabiyu yumazihu ashabahu ahyana, Bwana Mtume alikuwa akifanya mzaha na sahaba zake ahyana, maana yake occasionally, sio kila siku kwamba watu wanafanyia maskhara, baadhi ya nyakati. Sasa siku moja Ali ibn Abi Talib ametoka ana njaa, akaenda akatafuta riziki, akapata mwanamke fulani anatengeza vyungu, anatafuta maji, akamwambia nitakuletea maji, nitakusaidia. Kamletea ndoo za maji, akafinyanga udongo wake ule, baadaye akampa tende Ali ibn Abi Talib. Saidina Ali alipozichukua zile tende akaja nazo mpaka kwa Mtume, akasema nafsi yangu haiwezi kula tende hizi mpaka nikaziweke kwa Mtume tule pamoja. Akimpenda sana Mtume, akaziweka mbele ya Mtume, wakawa wanakula mkono kwa mkono. Sasa Ali akawa anafanya ujanja, anakula tende alafu kokwa ya tende anaweka mbele ya Mtume, anachukua tende anakula anaweka mbele ya Mtume mpaka tende zote zimekwisha. Anambia ya Rasulullah, akalta kulla hadhihi atamra, wewe ndio umekula tende zote hizo ya Rasulullah? Sayyidina Muhammad akamwambia, wa anta ya Ali akalta tamra binawah, wewe umekula tende na kokwa zake ya Ali. Yani maskhara fulani fulani. Sio kwamba Mtume kila siku alikuwa na stone face, acheki, afanye maskhara na watu, la, lakini ahyanan, sio kila siku. Kuna sometimes sisi tunafanya maskhara, mtu ana njaa, Atakupiga. Simfanyie maskhara mtu, mfanyie maskhara kesha shiba kidogo, mambo yake yamekuwa mazuri, mfanyie maskhara. Kenda baharini kakaa kuanzia alfajiri mpaka usiku hajapata kitu, alafu unamfanyia maskhara, atakuwa. Kwa hiyo maskhara yanafanywa occasionally, maanake wakati fulani fulani. Hii ni sira ya Ali, na inshallah tuwe pamoja katika wiki itakayofuata kwa ajili ya Sayyidina Ali ibn Abi Talib. Kabla ya kumaliza,